Baada ya mapumziko ya siku mbili, Simba imerejea kambini leo Jumatatu, lakini tayari imeanza kupiga hesabu mbili muhimu kabla ya kuwakaribisha Al Ahly ya nchini Misri kwenye mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakayopigwa Machi 29 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia saa 3 usiku. Simba na Yanga zimefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali kwenye michuano hiyo mikubwa barani Afrika kwa upande wa vilabu. Hesabu ya kwanza ya mnyama Simba ni kuweka kambi fupi katika visiwa vya Zanzibar kabla ya kuwakabili Al Ahly. Hii imekuja baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Benchika kuwaambia viongozi wa timu anataka kikosi chake kiwe pamoja na kukaa kwa utulivu zaidi. Kiongozi mmoja wa klabu ya Simba ameiambia Mwananchi jambo hilo litafanikiwa na kufikia mwafaka leo jioni baada ya kikao cha viongozi na benchi la ufundi. Jambo la pili ambalo Simba linapiga hesabu ni namna ya kuwapata kwa wakati wachezaji wake walioitwa kuzitumikia timu za taifa. Mastaa kama Aishi Manula, Kibu Dennis, Kennedy Juma na Mohamed Hussein Tshabalala wameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huku Mzambia Clatous Chota Chama akiitwa Chipolopolo na Saido Ntibazonkiza akiitwa kwenye kikosi cha Burundi.